Basi kuna ukumbi fulani ulikuwepo pale mtaani, walikuwa watu maarufu sana, walikuwa ni watu wa kusheki, ni watu wa kucheza cheza, wa kusheki nini. Tukaona bana, na sisi si haba tukijoin nao na sisi tuonyeshe kipaji chetu. Kwa hiyo na sisi tukajikuta kwamba tunaenda pale, tunaingia, tunaomba sisi kushika maiki, kurap nini, unaona, tunatumia instrumento za mtoni. Kwa hiyo imeenda, watu wanakudharau, wanakuchukulia poa hivi na hivi na hivi na hivi. Basi imekwenda ile kitu. Tukawa tumetengeneza crew inaitwa, mimi na huyu jamaa wangu anaitwa Hama Guy. Crew ilikuwa inaitwa nini? Close, Nigga Close. Mimi na huyo Hama Guy. Basi tukawa tunapambana, tunaandika mashairi yetu nini, tunaandika, tunafanya mtaani, umeona. Lakini ukienda shule napo unafanya na washikaji nini, unajua washikaji wana appreciate. Ukirudi mtaani watu wengine wazazi wanakuona wewe muuni nini. Lakini imeenda. Baada ya hapo sasa zikaja kutokea talent show ambazo zilikuwa zinafanyika. Kuna sehemu ilikuwa inaitwa Amana Vijana Center. Tukasema basi si haba na sisi tuende pale tuonyeshe vipaji vyetu. Lakini kabla ya hapo, wakati mimi niko na rafiki yangu anaitwa Hama Guy, tukakutana na washikaji wengine tena wawili, kuna Master V na GZ, ambao wao walikuwa wanakaa mtaa wa pili. Tukakuta kumbe na wao wanafanya mziki ambao tunaofanya sisi wa Bongo Flava. Tukaungana na wale jamaa, kuungana tukawa pamoja, bwana tushambulie hii kitu tufanye. Kwa hiyo tukawa tunafanya kwa upendo, hatujui kama hiki kitu kina hela mbele au kina nini, hatujui, lakini tunafanya kwa very serious kwamba yani ni kitu ambacho tunakipenda, tunapenda kurap, yani tunapenda sana. Tukiangalia na washikaji zetu wa Unyamwezini Mtoni walikuwa wanatushawishi sana, na hapa Bongo kuna makundi makubwa yalikuwa yanatushawishi sana, unaona bwana, kuna mabraza zetu walikuwa wanatushawishi sana. Kwa hiyo tukaona si haba, ngoja na sisi tuendelee na hii harakati, hatuwezi kujua. Kwa hiyo ile talent show ilivyokuja kufanyika Amana Vijana Center, tukaenda kujiunga na sisi. Tulivyokutana sisi wanne tukatengeneza hilo jina la Solid Ground Family. Na hilo jina tulitengeneza kwa sababu tulikuwa tunaishi katika mazingira magumu, kwenye uwanja mgumu, na ndio maana tukajiita Solid Ground Family. Tulikuwa hatuna support. Tukaenda Amana Vijana Center, tukakuta pale kuna washikaji wengi sana. Unaona bwana, wakina Dully Sykes wako pale, wakina Chidi Benz wako pale. Unaona bwana, wakina Inspector Harun wako pale, Free Dogs Camp wakina Nale Nale, ni washikaji kibao. Unaona bwana, mshikaji wetu wakina Nalon, nani Manzese Crew, unaona. Walikuwa watu wengi of course wa kitambo ambao walikuwa wanafanya kwa hasira kwenye huu muziki. Basi na sisi tukaona si haba. Sasa pale Amana Vijana Center kulikuwa kuna kitu kimoja. Unapewa mada siku ya Jumanne kwamba unazungumzia kama debate. Labda unapewa mada, unaambiwa bwana, unaambiwa labda kuna kitu kinaitwa ukimwi unaua au ukimwi hauui. Kwa hiyo wewe unaambiwa ni debate. Kwa hiyo unasema labda ukimwi hauui, basi unatoa sababu. Au unaua, basi unatoa sababu. Kwa hiyo ilikuwa kama debate fulani. Unapewa mada Jumanne na Ijumaa unatakiwa uwe umeshaimeza, unasimama pale kwenye stage, una perform, unatetea mada yako. Kwa hiyo tulivyoingia pale, watu kibao, mtiti wa watu. Unaona bwana, mtiti wa kufa ngedere pale. Kwa hiyo na sisi tulivyoingia pale nini, tukawa tunaangalia ile situation. Ijumaa ya kwanza tukaenda kuangalia zile show, washikaji kibao tumewakuta pale. Tukaona si haba, na sisi siku ya Jumanne tukaenda tukachukua nani mada yao moja hivi. Unaona bwana, kwamba kupata elimu ya juu ni kupata elimu ni kufanikiwa au sio kufanikiwa. Unaona bwana. Na sisi tukapinga hiyo, unaona bwana. Tukaenda tukaitengenezea lyrics, Ijumaa tukaenda kuperform. Kwa hiyo hata vichwa vyetu kipindi kile vilikuwa vinafanya sana kazi, kwa sababu unachukua tu mada Jumanne, then Ijumaa huo umeshameza zile lyrics zako. Kwa hiyo tukawa tumeanzia hapo. Tukajitangaza Amana Vijana Center pale, watu wakaanza kufahamu Solid Ground Family, hawa jamaa wanatokea wapi? Unaona bwana, wanatokea Mabibo. Basi safari ya muziki ikawa inaendelea. Kwa hiyo tukapambana, tulikuwa tujaingia studio. Mara ya kwanza mpaka tunaingia studio, tuliingia studio inaitwa Soundcrafters kwa Enrico. Tulitengeneza ngoma moja inaitwa Mzuka wa Fani. Umeona? Tulivyoenda kufanya hiyo ngoma, Kweli tukaendaga pale Amana Vijana Center tukaitangaza. Watu walitushangilia sana kwa sababu hatukutegemea, yani kitu ambacho mapokeo ambayo tuliyapata pale Amana Vijana Center hatukuyategemea. Lakini tukaona da, kumbe safari ya muziki iko hivi. Tukaendelea nayo. Tukawa tunaenda kwenye zile talent show. Unaona? Kwa hiyo baada ya kutoa ile ngoma ikatuletea bifu moja na washikaji zetu wanaitwa Daz Nundaz. Daz Nundaz walikuwa na ngoma yao inaitwa Mzuka wa Fani. Inaitwa Makamanda sijui ya nini sijui. Sisi ngoma yetu ndio ilikuwa nasema Mzuka wa Fani. Tulipishana sehemu ndogo sana. Sisi kwenye chorus tulikuwa tunasema Solid Ground Family tumevamia, wanaotuvamia lote. Wao wakawa wanasema, wao wakawa wanaimba makamanda wenyewe sasa tumeingia. Kwa hiyo kuna vitu vikawa vimeingiliana kwenye melody. Ikatokea beef. Hiyo beef ilivyotokea katika hiyo safari ya mziki, sisi tulikuwa tuko, mimi nilikuwa nasoma Makongo na kina Feruzi na nani. Kuna mshikaji wangu alikuwa anasoma Navy Kigamboni. Unaona? Kwa hiyo katika hiyo harakati tukaja ikaja kutokea beef kubwa sana ambayo tulikutana Silent Team, tukapigana ngumi nyingi sana. Umeona bwana? Kwa hiyo safari ikaendelea, baadaye sisi tukaja tukaingia tukatafuta studio ambayo Dully Sykes alikuwa amefanya ngoma inaitwa Julieta. Producer alikuwa Mika Mwamba. Unaona? Tukafuatilia fuatilia bwana studio iko wapi? Dully akasema bwana hii studio hivi na hivi na hivi iko kwa jamaa mmoja anaitwa Mika Mwamba. Umeona? Basi sisi tulienda kwa Boni. Boni kipindi kile vyombo vyake vilikuwa vimezingua. Studio yake ilikuwa imezingua. Kwa hiyo ikabidi baada ya hapo sisi tukaenda zetu tukaenda kwa Mika Mwamba. Mika Mwamba yule mzungu. Kwenda ndo tukafanya ngoma ya kwanza nyingine tena inaitwa Athumani Mlevi. Watu wengi wanajua Solid Ground Family ngoma yetu ya kwanza ni Athumani Mlevi, lakini ngoma yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Mzuka wa Fani ambao tulifanya kwa Henrico Sound Crafters. Kwa hiyo tukaenda kufanya hiyo ngoma ndo ikaanza kubadilisha mwelekeo mzima wa kundi letu. Ikaonekana kumbe mziki dili. Na kipindi kile tunafanya hiyo Athumani Mlevi tulilipa, nakumbuka ilikuwa ni 50,000. Baadaye yule mwenye ile studio anaitwa Mzee Muta aliturudishia ile hela, akasema bwana, mimi hii hela yenu chukueni, mimi nimependa sana huu wimbo wenu. Nyinyi ni kizazi kipya cha Bongo Flava na ni wanamuziki wazuri, mtawasupport sana kwenye ngoma zenu. Kwa hiyo safari ya muziki ikawa rasmi, nasema ikawa imeanzia hapo, ya kundi langu zima la Solid Ground Family. Kwa hiyo baada ya hapo tukasonga tukasonga, tukaja tukakutana tena na producer yule Bonnie Love ambaye tulimfuata hapo awali. Umeona? Tukakutana naye ameshachukua ana ofisi yake studio kubwa, ndio tukaanza mkataba naye. Unaona, lakini kwa Mika Mwamba tulifanya ngoma mbili, Athumani Mlevi na kuna nyingine inaitwa Baba Jeni alipopata mafao. Kwa hiyo baada ya hapo tukaenda kwa Bonnie Love tukatengeneza album ambao kulikuwa na wimbo unaitwa Kichaa cha Jeli, kuna wimbo ulikuwa unaitwa Mechi Kali. Tukaja tukafanya wimbo mwingine ambao ulikuwa unaitwa Bush Party. Umeona bwana? Kuna ngoma ilikuwa inaitwa Vibonge. Kwa hiyo tukafanya ngoma, tukafanya album kwa kifupi, album nzima pale ambayo ilibadilisha mwelekeo mzima wa maisha yetu ya kimuziki. Tukaona kumbe muziki sasa ni dili, kwa sababu kipindi sisi tulikuwa tunafanya kama hivyo, narudia tena, tulikuwa hatujui kama baadaye itakuja kuwa dili. Sasa basi, kwa kipindi kile ilikuwa haijawa dili kubwa sana, kwa sababu hizi social media zenyewe, hii mitandao, sijui YouTube nini na nini zilikuwa hakuna. Kwa hiyo hata mauzo wenyewe tulikuwa tunauza kwa muhindi, yani unaenda kwa muhindi mnagonga kopi, kama ni kopi 1000 2000 mnakubaliana, anazipeleka sokoni, unachota mpunga wako, unatia mfukoni, unaenda awamu ya pili unachukua tena hela, awamu ya tatu unachukua tena hela, mara baadaye tena inaonekana kwamba mauzo hakuna. Kwa hiyo unarudi zako mtaani unaendelea na harakati zingine. Kwa hiyo kwa kipindi kile tulipata faida kidogo sana, kwa sababu muziki ulikuwa tunafanya sana, tunatumia nguvu nyingi, lakini pesa ni ndogo. Unaona, pesa ni ndogo kwa sababu hizi media zilikuwa sio hivyo. Unaona, hizi media za hizi mitandao kama YouTube nini na nini, Boomplay, kipindi kile zilikuwa hakuna, ambapo ndo sasa hivi vijana wa sasa hivi wanapata sana hela kupitia huko. Kwa hiyo ndo safari ya muziki ikawa iko hivyo. Unaona, tumepambana nayo, tumepambana nayo. Shows zikawa ziko nyingi, tunapata show na hela zetu nyingi sana tulikuwa tunazitegemea sana kwenye show. Anakuja promoter, umeona, anakualika Na kitu kingine cha kuzungumza ni kwamba kipindi kile tulikuwa tunapata changamoto nyingi, kwa sababu anaweza kuja promoter anakuchukua anakupeleka labda hata mkoani, lakini mwisho wa siku huyo promoter anaweza akachimba, anakimbia, anawaacha kwenye wakati mgumu. Umeona? Promoter yeye anaangalia maslahi yake, akiona huyu mwanamuziki mimi natakiwa nimlipe 300,000 au natakiwa nimlipe 800,000. Unaona? Akiangalia hesabu ambayo imeingia getini, anaona sasa mimi nawalipa vipi? Labda hapa ameshakupa labda advance nini, unajua zile. Baadaye anachimba anakimbia. Unaona? Kwa hiyo tushakutana na changamoto nyingi sana sisi wanamuziki wa kipindi kile. Umeona? Tumekutana na changamoto kubwa sana kwa sababu nakumbuka kama kuna hiyo moja ambayo sitosahau, tuliendaga kwenye show moja ilikuwa ni Korogwe, sikosei. Show imeandaliwa vizuri, watu wameingia ndani, sisi tumewekwa lodge, tumekaa tunasubiri muda ufike tuingie kufanya kazi. Tumekaa, imefika mishale ya saa 3, saa 4, mbona hatuji kufatwa? Saa 5 inakuwaje? End of the day, sisi ngoja tutoke wenyewe tuende kuangalia. Kwenda kucheki hivi tunakuta promoter kachimba, kashaondoka. Sasa jamani, hapa tunafanyaje? Watu wameshaingia kwenye ukumbi, wanasubiri, wanasubiri tukafanya harakati. Sasa inakuwaje hapa? Ikabidi turudi lodge. Tumerudi lodge, tumekaa mpaka asubuhi. Asubuhi ndo akatufuata jamaa mmoja ambaye sasa hivi sijui ndio wanaitwa machawa sijui nini. Akafuata jamaa mmoja akasema, bwana sikilizeni, yule jamaa akawakimbia lakini mimi nawapeleka kwa mama yake. Umeona? Kwa hiyo tukaenda kwa mama yake, tukakuta mama yake anatengeneza vitumbua nje. Hii inakuwaje? Yule mama, nyinyi ndio wanamuziki, kijana wangu amewaleta, ndio sisi. Sasa inakuwaje? Baba bwana, ndio hivyo, kijana wako ametukimbia na ametuleta huko ametutelekeza. Huwezi amini, yule mama aliingia zake ndani kwenye kibubu akatogea 300,000. Akasema bwana, mimi nawapa hii, nyinyi muweze kufika Dar es Salaam. Umeona? Tulijisikia huruma kwa sababu tulimuona ni kama mama yetu. Kwa hiyo harakati za muziki tumetoka nazo mbali sana, tumekutana na changamoto nyingi nyingi mno. Wazee wa TBC2